Bwana Mwayombo, tunakwenda kuiangazia mpinzani wa Simba katika michuano hii ya kimataifa kwa maana ya Gaborone United ya kutokea pale nchini Botswana. Gaborone United ni timu ya aina gani? Lakini pia Simba wanakwenda tena kwa mara nyingine huko. Tumezoea wanacheza pale nchini Botswana, wamecheza mara kadhaa na Jwaneng Galaxy, lakini safari hii wameangukia kwa Gaborone United.
Na Jwaneng Galaxy.
Gaborone United kwa sifa zake ni timu ya aina gani? Lakini pia Simba wakiwa wanakwenda kucheza na timu kama hiyo, wanapaswa nini cha kufanya na nini cha kuacha?
Unajua kwenye football hakuna mpinzani mwepesi, hasa unapokutana naye kwenye michuano mikubwa kama hii ya CAF Champions League. Ina maana Simba wanacheza na Gaborone United. Gaborone United haina historia ya kutisha kwenye michuano hii.
Yes.
Nilikuwa nafuatilia profile yao, ndio kwanza wanashiriki CAF Champions League kwa mara ya tatu. Kama unakumbuka vizuri, walishai kushiriki 2010 na msimu wa 23-24.
Ndio.
Na katika hii miaka ambayo walishiriki hawakufanya makubwa, lakini msimu uliopita kwenye ligi ya Botswana walifanya vizuri kwa sababu walichukua ubingwa wakiwa na alama 66.
Ndio. Walitoa ubingwa eh?
Yes.
Baada ya michezo 30.
Baada ya michezo 30, nafasi ya pili,
Kwa maana ligi yao pia ina mechi ina timu 16 kama kwetu.
yes, nafasi ya pili ikienda kwa Tafik FC ambao walikuwa na alama 60, huku nafasi ya Sua Flamingos ikishika nafasi ya tatu na alama zake 59, sawa na Jwaneng Galaxy ambao nao walikuwa nafasi ya 4. Lakini Gaborone United hana historia ya kutisha kama ambavyo tukizungumzia mpira wa Botswana tutamtaja huyu Jwaneng Galaxy kwa sababu
Jwaneng Galaxy, akina Township Rollers wale.
wamesha kuonekana kwenye mpira wa Afrika. Lakini wakati huu wao benki ambayo inaimiliki timu hii ya Gaborone United imefanya uwekezaji mkubwa, na ndio maana msimu uliopita wameweza kuchukua ubingwa wa ligi.
Yes. Ni timu ya benki.
Sasa kama Simba amesha kuondoshwa na timu kutoka Botswana, Jwaneng Galaxy, basi lazima anapoenda kucheza na Gaborone United asiwachukulie poa.
Ambayo ni Jwaneng Galaxy, yes. Sawa sawa.
Simba haitakiwi kuwadharau Gaborone United kwa sababu ni timu ambazo zinatoka ukanda huu ambao yani ni ukanda wetu huu. Mara nyingi mkicheza mechi na timu ambazo mnatoka ukanda mmoja huwa zinakuwa ngumu sana, kwa sababu mnakuwa mnajuana, mnajua yani mpira wa Botswana ama soka la Botswana sisi tunalijua.
Ndio. Yes. Ndio.
Wa Botswana wanaufahamu mpira wa Tanzania.
Ndio.
Na ndio maana hata tukikutana nao mechi yoyote ile haiwezi kuwa mechi nyepesi.
Sawa sawa.
Hii ni mechi ngumu sana. Unakumbuka kipindi kile Jwaneng Galaxy si alikuwa hana historia ya kutisha kwenye mpira wa Afrika, lakini akaitoa Simba.
Tena kwa Mkapa.
Yes, tena kwa Mkapa alifungwa 2-0 kwake, akaja akashinda hapa.
Akaja kushinda 3-1.
Yes. Kwa hiyo hata wa Gaborone United wanaweza akafanya kitu hicho hicho. Kwa hiyo unapokutana nao ni lazima uwe na heshima.
Yes.
Kuna misimu miwili tuliopita nakumbuka pia kuna timu kutoka hapa ni Jwaneng Galaxy wenyewe. Si waliitoa Orlando Pirates? Yes, waliitoa.
Ndio walitoa Orlando.
Kwa ina maana hata Gaborone United sio timu ya kuichukulia poa, najua Salum.
Yes.
Ni timu ambayo inatakiwa iheshimiwe. Ni timu ambayo tunatakiwa sisi tusiwachukulie poa sisi kama timu zetu za Tanzania. Ni lazima zinapoingia kwenye mechi kama hii, wao wamejiandaa, wamejipanga vilivyo, wameandaa majeshi yao tayari kwa kupambana. Lakini Simba kama ataenda kichwa kichwa kwenye mechi kama hii, mwisho wa siku inaweza kawa maumivu.
Yes.
Gaborone United sio timu ndogo, ina miaka 58, lakini kwenye mpira wa pale Botswana haikuwa na utawala mkubwa. Ndio maana tukifuatilia kwenye profile yao huoni kama wamechukua pesa nyingi.
Yeah.
Yes, wamechukua makombe mengi.
Makombe mengi, yes.
Hawana makombe mengi, lakini yes, msimu wa kwanza wanachukua ubingwa.
Ndio msimu wa kwanza huu wamechukua ubingwa.
Lakini sio timu ya kuichukulia poa.
Wamechukua ubingwa wa ligi mara 8.
Mara 8. Yes, lakini baada ya hapo ukiangalia ndani ya miaka 5 hiyo wamechukua ubingwa wa ligi mara ngapi? Mara 2.
Mara 2 ndio.
So timu ya kuichukulia poa to me. Yaani Simba wajipange, waandae kikosi chao, wamefanya usajili, wawe na tahadhari kubwa. Bahati nzuri ama faida ambayo Simba wanayo wanapoenda kucheza hii mechi, wana kocha anayetokea Afrika Kusini.
Ndio. Ndio. Nilikuwa nataka nikuulize hilo hilo kwamba wana kocha ambaye anatokea ukanda huo na kuna wachezaji wawili wameongezeka kutokea ukanda huo huo wa kusini mwa Afrika.
Ehe. Yeah. Yeah.
Pengine inaweza kawa faida kubwa kwao au inaweza kaongezea kitu gani kwenye mchezo wenyewe?
Ni faida wanapata kwa sababu watakuwa na mtu ambaye anaufahamu zaidi ule mpira wa kwao kule. Unajua timu za COSAFA zote wanacheza mpira mzuri.
Yes.
Yaani labda hata wewe mwenyewe unaweza kunisaidia ni timu gani ya COSAFA umeshaiona iwe timu ya taifa ama klabu inakaa nyuma inapaki basi.
Hakuna.
Hakuna. Yaani wewe wafunge, fanya nini, lakini wanamiliki mpira, wanapiga pasi zao nyingi, wanakuja na faida yao kubwa huwa mifumo yao hii mara nyingi sana wakishapoteza mpira wanakuja kukaa nyuma wote, wanakuja yani kuzuia pamoja.
Wanamiliki mpira. Wanakuja. Ndio. Wote.
Maana Staili zao za uchezaji huwa hawana abiria. Na ndio maana kama unakumbuka kipindi kile Simba anatolewa na Jwaneng Galaxy katika dimba la Mkapa.
Sawa sawa. Ndio.
Mechi ya kwanza Jwaneng walipiga mpira mkubwa tu, Simba akafunga magoli mawili.
Lakini wakafunga.
Mechi ya pili wakawa wanamwachia mpira Simba na kanao, akifika katikati wanamfanyia pressing ya nguvu, wakiunyang'anya unatupa kushoto kulia, wamefika golini.
Walete.
Wamefika golini, wanafunga goli, inapigwa cross chuma, kushoto kulia. Ni timu ambazo zinakuwaga na zina react sana, hasa wakipoteza mpira. Kama uliona Bafana Bafana inavyocheza jana dhidi ya Algeria, yes, unaona wale wachezaji wakipoteza mpira wanakuwaje?
Dhidi ya Algeria niliona.
Yaani wakipoteza mpira wote wanarudi kukaa nyuma.
Ndio.
Yaani wote wanakuwa nyuma ya mpira.
Ndio.
Ule ndio mpira wa Afrika Kusini upo vile. Kule Afrika Kusini ama ile kanda yote ya COSAFA, na maanisha Zambia, Angola, Mozambique, umeona Botswana wenyewe hawa, Eswatini, timu zote zinacheza staili moja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukiwakamata utawapiga nyingi, sawa.
Lakini wao mpira wao ni ule ule.
Wakikukamata na wewe wanakuingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo to me Simba hajapata mpinzani mwepesi.
Hajapata mpira.
Yeah. Kwa hiyo yani ni mpinzani ambaye hatakiwi kumchukulia poa, kwa sababu hii ni football.
Sawa sawa.
Kwenye football siku zote hutakiwi kumchukulia poa mpinzani.
Sawa sawa.
Unatakiwa upambane ili timu yako iweze kupata mafanikio. Na Simba mafanikio yapo kwenye mikono yao, waamue wao tu.
Simba ndio.
Ehe.
Simba tunamzungumzia mwana fainali wa msimu uliopita kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na so far tumeona kwamba ule moto ambao alikuwa nao kwenye michuano ya shirikisho msimu uliopita bila shaka ndio moto huo huo ambao anakwenda kuanza nao.
Ndio.
Hata malengo yao pia kwenye CAF Champions League yamebadilika, kwa maana kutoka hatua ya robo fainali wafike hatua ya nusu fainali, wanataka wafike hapo. Unaiona Simba ambayo imesajili wachezaji wapya wengi, lakini wachezaji wa kiwango kikubwa. Unaiona safari ya Simba ikienda kutoa mafanikio msimu huu kwenye michuano hii?
Unajua kwa Simba kwa timu kama Simba inapoingia kwenye michuano kama hii, kwa sababu ina rekodi ya kufanya vizuri kwa muda mrefu, inapoingia kwenye michuano kama hii target yake kubwa ni kufanya vizuri. Sasa kama unaishuhudia Simba labda inaenda kuishia makundi, maanake inakuwa imefeli. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ama kwa mawazo yangu mimi, Simba ni lazima avuke ama Simba ni lazima penye aende katika ile hatua inayofuata.
Yes.
Mafanikio kwa Simba ni kufanya vizuri ama kufika mbali kwenye michuano mikubwa kama hii. Simba anatakiwa afanye makubwa. Timu kama Simba watu wengi wanakuwa wanaihesabia ama wanataka kuiona ikifika hatua za juu kwenye michuano kama hii. Simba imekuwa na mvuto mkubwa nje ya Tanzania wakati huu, inashabikiwa na watu wengi sana. Salumu tunajua ina mashabiki lukuki nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania hapa. Mashabiki wote hawa wanaamini Simba ni timu ya Champions League, wanaamini Simba ni timu ya kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF. Hata kama ichukui ubingwa, lakini ni timu ambayo kuna jina imeshalitengeneza. Simba kuna historia ambayo wameshaiandika kwenye mpira huu wa Afrika. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote yule ambaye anachukulia poa. Kwa ndio maana
Kwa maana ni timu ambayo tayari jina lake CAF wameliandika kwa wino wa dhahabu huko.
yes, kwa hiyo Simba ikitokea Simba ametolewa kwenye michuano hii, anakuwa amefeli sana.
Yes. Sawa sawa.
Na ikitokea Simba ametolewa, mimi naamini hata siku hiyo hiyo watamfukuza kazi kocha, kwa sababu wao, yes, kwa sababu wao wenyewe wanaamini michuano hii ya kimataifa kitu kikubwa kwao ni kufika mbali zaidi.
Fadlu. Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye michuano hii bwana, Young Africans wao wamepangiwa timu nyingine kutokea huko nchini Angola. Timu inaitwa Wiliete Sport Club de Benguela ya kutokea huko nchini Angola. Wanakutana na Yanga katika hatua ya awali, na mechi zao zitaanza kati ya tarehe 19 mpaka tarehe 21 Septemba, na Yanga wataanzia ugenini, lakini pia Simba nao wataanzia ugenini, Azam wataanzia ugenini, Singida Black Stars pia wataanzia ugenini. Sasa tuanzie hapa wapinzani wa Yanga. Wiliete wanaitwa Wiliete Sport Club de Benguela. Hawa ni watu kutoka Angola. Tuanzie wapinzani wa kutoka nchi kama Angola, ligi kama ya Angola. Wanakuwa ni wapinzani wa namna gani? Lakini pia timu zetu zinatakiwa kuchukua tahadhari gani zinapokwenda kukutana na timu ambazo zinatoka kwenye ligi ngumu kama ya Angola?
Ukiona unakutana na timu kutoka kwenye ligi kama ya Angola, hiyo so timu nyepesi.
Yes.
Yanga amekutana na timu ngumu kiasi.
Ndio.
Lakini yeye Yanga faida ambayo anaipata, ana uzoefu kuliko Wiliete di Benguela.
Di Benguela, yes.
Yes, lakini hii timu inatoka kwenye ligi ambayo kuna timu zimeshafanya vizuri Afrika. Kina Recreativo Libolo wamefanya vizuri kama unakumbuka.
Ndio.
Kuna timu kama
Primeiro de Agosto.
Primeiro de Agosto, 1 de Agosto tunapenda kuiita. Kuna timu nyingine hii hapa kama Kabuscorp, nafikiri unaifahamu vizuri.
Yes, naona ipo pia kwenye mashindano msimu huu. Akina Petro Atletico de Luanda tumeona balaa lao.
Petro Atletico de Luanda ni timu ambazo zimeshafanya vizuri kwenye mpira huu wa Afrika. Kwa hiyo unapata picha hapo kwamba Yanga anaenda kukutana na timu fulani hivi ambayo inatoka kwenye ligi ngumu.
Yes.
Sio timu ya kuichukulia poa. Yanga waanze maandalizi mapema, wajiandae tayari kwa kupambana, kwa sababu mi najua timu kama hii Wiliete kutoka Angola lazima itawapa mechi ngumu Yanga.
Yes.
Na timu ndogo kama hizi huwa zinataka kuandika historia. Unajua kwa nini nakwambia hii ni timu ndogo? Wiliete imeanzishwa mwaka 2018 Septemba 14.
Okay.
Yaani ni timu changa sana, ina miaka 6. Hebu leo hii wewe unaweza kuniambia Yanga ina miaka mingapi? Yanga ina miaka zaidi ya 70.
Yanga ina miaka 90.
Ina miaka 90 eh?
Mwaka 35 mpaka sasa hivi ni miaka 90.
Okay. Yanga ina miaka 90 tangu ianzishwe.
Lakini mpinzani wake ana miaka mingapi?
6 tangu ianzishwe.
Mtoto mdogo kabisa.
Yani mjukuu kivipi?
Mjukuu.
Sio mjukuu huyo.
Kitukuu labda kwa Yanga. Yaani ukianza Yanga na huyu anayecheza naye, mjukuu au kitukuu?
Yani kitukuu tuseme.
Ehe, sawa sawa.
Sasa Yanga tayari ameshacheza Champions League, ameshafika makundi, ameshatoka makundi, ameshafika robo finali, ana uzoefu wa kutosha kwenye michuano hii.
Yes. Yes.
Wiliete ni timu ambayo haina uzoefu mkubwa kwenye michuano hii.
Yes.
Yaani haina uzoefu tuseme hivyo, kwa sababu moja kwa moja ndio inaanza michuano. Unapata picha hapo eh?
Yes.
Ndio inaanza michuano, yani kwa mara ya kwanza tangu imeanzishwa miaka 6 iliyopita, mwaka huu inafuzu hatua hii nzuri kabisa, hatua hii ya CAF Champions League, inamaanisha katika hatua hii ya mtoano.
Hii ndo mara ya kwanza CAF Champions League.
Sasa wanaweza akaja hapa, target yao kubwa ni kutaka kuandika historia tu. Tulimtoa Yanga. Na Yanga ni timu ambayo ni popular Afrika wakati huu.
Kujulikana, kwanza kujulikana.
Kwa hiyo unafanikiwa kuifunga timu kama Yanga, unaitoa kwenye michuano timu kama Yanga, jina lako linakuwa kubwa hapa Afrika.
Yes.
Ni iko wazi, yani jina lako linakuwa kubwa hapa Afrika. Kila mmoja atakuzungumza wewe. Yes. Kwa hiyo Yanga ni lazima wawe makini na hii timu, wasiichukulie poa. Ule uzoefu ambao wanao kwenye michuano hii ya CAF Champions League na michuano ile ya kombe la shirikisho, waitumie kuhakikisha wanaiondosha timu hii, wanaingoa kwenye michuano hii.
Yes. Yes.
Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu Yanga experience anayo ya kutosha, ana wachezaji wakubwa kwenye kikosi chake.
Ndio. Yes.
Mimi naamini kila kitu kinawezekana, lakini Yanga hatakiwi kuichukulia timu hii poa. Ligi ya Angola ni ligi nzuri, ni ligi yenye ushindani, japokuwa kwa siku za karibuni baada ya vigezo fulani kutolewa na rais wa nchi, tumeona timu zao zimeshuka kidogo, hazisajili tena wachezaji wa quality ya juu kama zamani.
Ndio. Ndio.
Unajua zamani yes, uchumi wa klabu na umelegalega.
Ni kama uchumi umelegalega kidogo.
Kwa nini? Kwa sababu timu nyingi za Angola zilikuwa zinamilikiwa na mikoa, maeneo ama maeneo zinakotoka.
Halmashauri hizi, sawa sawa.
Sasa kulikuwa na sheria moja hivi pale Angola kwa miaka mingi sana iliwekwa kwamba timu yoyote ile ambayo ipo chini ya taasisi fulani, kila mfanyakazi anatoka katika makato kila mwezi kama 10,000 hivi.
Ndio. Kila mfanyakazi
Kila mfanyakazi anakatwa 10,000 10,000.
kwa ajili ya timu.
Mfano Tanzania polisi ungekuwa anakatwa 10,000 10,000 wote, kila yeye kwenye mshahara wake kwa ajili ya timu.
Kila askari anakatwa 10,000 kwa ajili ya timu.
Mwisho wa siku zile timu zilikuwa zina pesa nyingi sana, zilikuwa zina uwezo wa kusajili mchezaji yoyote yule.
Sawa sawa.
Lakini baada ya rais huyu wa nchi kuingia, akapitisha hicho kipengele bungeni kikapita, wakatoa ile sheria, tumeona
Wakafuta ile 10,000 10,000 ile.
mpira wa Angola umeshuka chini.
Okay.
Yes, umeanguka kwa sababu timu zimeshindwa kusajili tena kwa kiwango cha juu kama zamani. Lakini yote kwa yote ni maisha ambayo yanawezekana. Hii sio timu nyepesi hivyo.
Sawa sawa.
Yes, kama unaweza kumaliza nyuma ya Petro Atletico. Ukiangalia kwenye msimamo hapo walizidiwa alama 8 tu.
Waliziro aya alama 8 ndio.
Manake wameshindana na Petro Atletico, Petro de Luanda, moja ya timu ambayo inafanya vizuri. Manake hata wakikutana na Yanga wanaweza kumpa game ngumu Yanga. Kwa hiyo Yanga hatakiwi kuwachukulia poa hawa wapinzani.
Yes.
Kwangu mimi Yanga amekutana na mpinzani mgumu, anatakiwa apambane vilivyo dimbani, asimchukulie poa.
Na simchukulie poa. Na sijaona leo wakishangilia. Msimu huu hawajashangilia au mpaka makundi.
Wamejifunza Yanga, wamejifunza.
Na msimu uliopita nakumbuka ulisema kwamba Yanga wali kwenye baada ya makundi, draw ya makundi, nakumbuka ulisema kwamba Yanga wamepangwa kwenye kundi gumu, lakini wao walikuwa wanashangilia.
Leo picha zinaonyesha kabisa walikuwa wametulia kabisa na wamempokea kwa heshima sana mgeni wao, kwa maana mpinzani wao ambao wanakwenda kukutana naye. Pengine unaamini kwamba kuna kitu ambacho Yanga wamejifunza sasa kutoka na kile ambacho kilitokea msimu uliopita, msimu huu kuelekea msimu ujao, kuna kitu ambacho wamejifunza na kitawasaidia?
Kabisa kabisa. Unajua Yanga msimu uliopita waliduaa kutoka makundi kwenye lile kundi.
Ndio.
Kwa hiyo msimu huu ni lazima wanataka kuja kufanya vizuri kuliko walivyofanya msimu uliopita. Na watafanyaje vizuri?
Yes.
Ni performance bora. Wamepewa mpinzani kutoka Angola ambaye alimsumbua Petro Atletico msimu uliopita.
Kwenye ligi.
Yes, kwenye ligi, kwenye kuwania ubingwa. Kwa hiyo wanajua fika kwamba hii sio timu nyepesi. Wao wana uzoefu mkubwa kuliko hii timu, wana experience ya kutosha kuliko hii timu, lakini wanapokuja dimbani ni lazima wawe na kiwango bora ili waweze kuiondosha.
Yes.
Na ndio maana umeona wamekuwa na utulivu wa kutosha, wamekuwa na heshima, wanajua mpinzani ambaye wanakuja kukabiliana naye wakati huu sio mpinzani mwepesi kama ambavyo watu wanafikiria. Kwa hiyo to me naipa nafasi Yanga ya kufanya vizuri kutokana na uzoefu ambao wanao kwenye michuano hii ya Afrika. Wameshacheza fainali ya kombe la shirikisho Yanga, wameshacheza makundi CAF Champions League mpaka robo fainali, lakini Yanga hawatakiwi kuichukulia poa hii timu.
Yes.
Yes, Wiliete
Wiliete,
Football Club kutoka Sports, yes, Wiliete Sports Club Banguela di Banguela kutoka huko Angola, hawatakiwi kuichukulia poa.
inaitwa Wiliete Sport Club. Yes.
Yani watambue kwamba wanaenda kucheza na mpinzani ambaye alikuwa na pambana vilivyo, amepambana kwenye ligi ngumu, ameweza kumshusha Wando Agosto, moja ya timu ambayo ina uchumi mzuri Angola.
Bravos do Maquis yuko chini yake.
Bravos do Maquis wapo chini hapo. Umeona alikuwa anachuana na Petro Atletico. Kwa hiyo ina maana sio timu ya kuichukulia poa hivyo.
Yes.
Kwa hiyo mimi naamini kwa funzo ambalo walipata msimu uliopita Yanga kutoka makundi, msimu huu watakuwa silent killer. Wamefanya usajili mzuri, nimeuona, wana wachezaji wazuri kwenye kikosi chao.
Yes. Yes.
Ni nafasi yao sasa kuja kupambana ili timu iweze kufanya makubwa zaidi kwenye soka la Afrika.
Sawa sawa. Hiyo ni kwa upande wa Young Africans ambao wao wanaanzia kule nchini Angola. Bwana MWAYOMBO. MWAYOMBO bwana, mimi labda nikuulize tu kitu kidogo. Kwenye hizi hatua ambazo Yanga, Simba, Azam, akina Singida Black Stars wanaanzia sasa, kuelekea msimu ujao sasa, unawaambia nini kwa upande wa timu zenyewe, lakini pia hata mashabiki unawaambia nini?
Nianze timu moja moja eh?
Yes, tuanze na mabingwa wa nchi Yanga au tuanze na Singida Black Stars waliomaliza nafasi ya 4?
Aha. Unajua Singida Black Stars nategemea kuwaona msimu ujao wakiwa bora zaidi.
Yes.
Nategemea kuwaona Singida ambao watakuja kucompete kwenye mpira wa Afrika. Nategemea kuwaona Singida Black Stars ambao watakuja kuwa na mpango wa kufanya vizuri kwenye mpira wa ndani. Singida Black Stars ni timu ambayo imeshatangaza jina, vile vile ina uwezo mkubwa wa kusajili wachezaji wazuri wengi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu Singida Black Stars, nategemea makubwa ndani na kimataifa. Nategemea Singida Black Stars inaenda kumuondosha Lions Paul na kutinga katika ile hatua inayofuata, inatafuta makundi.
Yes.
Ni kitu ambacho kinawezekana kwa aina ya wachezaji walionao na wanaowasajili, kwa aina ya kocha walionaye, wanaweza kufanya hivyo.
Ndio.
Nikija kwa Azam FC, Azam wamemleta kocha mkubwa, wamemleta Florent Ibenge.
Florent Ibenge.
Ukishakuwa na kocha mkubwa kama Florent Ibenge, basi lazima timu yako akili yao ama akili yako iwe inawaza kufanya makubwa kwenye mpira wa Afrika. Yaani target yako namba moja ama target yako kubwa iwe ni kufanikiwa kwenye soka la Afrika. Ibenge ameshafanikiwa.
Ndio.
Tumeona Ibenge ni mtaalamu wa kutengeneza project.
Ndio.
Akiwa Al Hilal Omdurman pale Sudani, ameweza kufanikiwa kuirejesha ama kurejesha makali ya Al Hilal Omdurman msimu uliopita robo finali CAF Champions League.
Ndio.
Kama hiyo haitoshi, akiwa Vita Club pale Kongo, Ibenge pia alipata mafanikio. Aliweza kufika fainali ya Champions League, alicheza fainali mbili za kombe la shirikisho japokuwa kuchukua ubingwa. Akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Kongo, Ibenge ameshawahi kuchukua CHAN. Umeona?
Yes, michuano ya CHAN ile mwaka 2010 na ngapi na 16 eh?
Yes. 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 Pale Rwanda, ilikuwa Rwanda pale alichukua ubingwa.
Walishawahi kufika mpaka
Na alivyochukua ule ubingwa na kikosi kile, vile vile kama hiyo haitoshi, aliweza kuitengeneza timu nzuri, aliita kikosi kizuri cha timu ya taifa ya Kongo ambacho kilienda AFCON kama unakumbuka, kikamaliza nafasi ya tatu kule Guinea.
Yes. Yes.
Yes. Kwa hiyo Florent Ibenge peke yake kwa aina ya ukubwa wake, kwa profile alionayo, Azam FC wakampa ushirikiano wa kutosha, wachezaji bora kwenye kikosi, ana uwezo wa kuifanya Azam kuwa tishio msimu ujao, kwa sababu ameshaonyesha Kwenye soka hili la Afrika.
Ndio.
Ni kocha mzoefu, ni kocha mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sitashangaa kuiona Azam ikifanya makubwa kwenye mpira wa Afrika.
Tupe ushauri Simba, tupe ushauri Yanga Afrika. Unawaambia nini? Na mashabiki pia usiwasahau, maana mashabiki bwana wao mpaka hivi sasa kuna mtu ambaye anasema Simba anachukua ubingwa wa CAF hapa, lakini mwingine anasema kwamba Singida out, mwingine anasema Yanga anachukua ubingwa.
Kwa upande
Hebu tuzungumze nao pia, unawaambia nini hao?
Simba anapoenda kucheza na Gaborone United hatakiwi kuichukulia poa.
Yes.
Ni timu ambayo ya kawaida haina historia kubwa kwenye mpira wa Afrika, lakini hutakiwi kumchukulia poa mpinzani yoyote yule.
Ndio.
Mpinzani yoyote yule anaweza akakushangaza. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba wanajua hilo, wamejiandaa, wanafanya usajili wakati huu.
Yes.
Basi nategemea kuiona Simba ikifanya makubwa msimu ujao, kwa sababu Simba msimu ujao itakuwa target yake ni kutaka ubingwa wa ligi, target yake ni kutaka kufanya vizuri Champions League. Msimu uliopita wamefika fainali kombe la shirikisho. Msimu huu wamesema wanataka nusu fainali kwenye michuano ya CAF Champions League. Nusu fainali haufiki kwa maneno, mnatakiwa mfie uwanjani.
Yes, hauwezi.
Kwa hiyo Simba wanatakiwa kufia uwanjani katika mechi zote ambazo wanashuka dimbani ili waweze kupata mafanikio kwenye mpira huu wa Afrika. Mpira wa Afrika huwezi kufanikiwa kama upambani, huwezi kupata mafanikio kama timu yako haipambani. Kwa hiyo kama Simba wakipambana kwa nguvu zao zote, wakajitoa vilivyo, basi mimi naona mafanikio yapo upande wao, wanaweza kufanya makubwa kwenye mpira huu wa Afrika na mwisho wa siku wakaandika historia nyingine tena, kwa sababu wanaitafuta nusu finali.
Yeah. Sawa sawa.
Unajua kwa Simba sio story, yani sio story Simba kushinda hizi mechi za mtoano hapa na kufika makundi mpaka kafika robo.
Kombe la makundi, robo finali.
Yes, itakuwa ni ajabu kwa Simba kuondoshwa katika hatua hii. Kwa upande wa Yanga wana kocha mpya.
Yes.
Yes, Romain Folz ana kazi ya ziada ya kufanya, aipeleke timu ile makundi na mwisho wa siku avuke katika ile hatua ya makundi.
Romain Folz.
Yeye ni si Yanga ina CV kubwa kuliko yeye kwenye mpira wa Afrika. Lakini yes, ina CV kubwa kwenye mpira wa Afrika kuliko yeye.
Yanga ni kubwa kuliko kocha.
Lakini kila kitu kinawezekana kwenye mpira wa Afrika. Yes.
Endapo ikitokea kama Yanga wakatolewa katika hatua hii ya mwanzo, japo hatuombei iwe hivyo, ikitokea labda wameshindwa kuvuka kwenda makundi, kuna lawama ambazo mwalimu anapaswa kuangushiwa kwamba ameshindwa kufanya kazi yake ipasavyo, au tutaona kwamba ni kawaida kwa sababu bado hajaijua timu vizuri na yeye bado ni kocha ambaye hana ukubwa ule kama ambavyo makocha wengine walivyo.
Yanga ikitolewa ni football. Ikitolewa ni football.
Okay.
Sitaona kama kutakuwa na sababu ya kwanza kumlaumu kocha, yes, kuamini kocha amekosea, sio amefanya nini, no.
Kunyoshiana vidole.
Yes, ikitolewa Yanga ni football tu hiyo hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.